Hey, nipo kwenye
Pamoja na voice wasanii wengi A-list wamemtafuta kwa ajili ya remix, and kiukweli ambacho siwezi kuahidi chochote, but lolote linaweza kutokea.
nyumba ipo Bagamoyo. Actually hapa ni Kiromo eh?
So mashabiki wao wakae tu mkao wa kula kwa sababu lolote linaweza likatokea.
Eti kakake, hapa ni Kiromo?
Romo kivipi?
Hapa ni Kiromo, ni Bagamoyo?
No, hapa ni yani wanasemaga tu ni Mapinga ila ni Bagamoyo.
Ni Mapinga. Tuko Mapinga jamani, kama mnavyoona. Nyumba ni nzuri, landscaping yake ni kali, ni nzuri, maua. So tunaingia kwenye hii walkway hapa, ndio. Kwa kweli uzuri wa ukitaka kufanya Airbnb uenjoy vizuri, yani fanya sehemu yako iwe recreational area, iwe na entertain. Yani sababu Airbnb is not real estate. Airbnb ni hotel business. Na kwenye mahoteli wanajitahidi sana kufanya sehemu yako, sehemu inakuwa iko recreational. Yani kuna sehemu za kuentertain, pia kuna chumba, kuna restaurant, kuna swimming pool, unaona, kuna sehemu za kutulia, yani recreational areas. Kama mnavyoona sehemu ya kupumzika nzuri, huko unaweza ukapanda juu pia. So kama mnavyoona, artwork hizi zipo huku ukutani, imani, matumaini, upendo, amani. Okay. Tunaingia ndani.
Niwashe taa.
Hii ni sehemu ya TV. Na hapa ni sitting room. Sehemu ya sitting room kama mnavyoona, na mwenyewe ameweka vitenge vitenge kwa ajili ya kuvutia wageni, ile mandhari kama ya Zanzibar. Na kuna shelf ya vitabu. Unaona eh? Hapa ni sehemu ya dining. Mnavyoona viti kama vya Kizanzibari, kama vya samaki samaki hivi. Mazingira fulani hivi amazing sana. Mazingira amazing mno mno mno. Nyumba iko fully stocked kama mnavyoona.
Vifaa vya michezo hapo,
Kuna vitu, kuna vifaa vya michezo, kuna basketball.
basketball.
Kwa wapi?
Ila huko lakini goli lipo.
Yes, kuna vifaa vya kucheza huku chini, kuna vyakula vichache, kuna toilet paper, unaona, kuna dispenser kama mnavyoona, fridge, kuna vitu kwa ajili ya kutumia kunywa chai, sahani, vijiko, wote kama mnavyoona, glasi za wine, glasi za juice, wote kama mnavyoona.
Magame.
Na hapa ndiyo sehemu ya kupika, kuna kettle, kuna jiko kama mnavyoona, kuna microwave, kuna kabati tena kwa juu hivi. Kwa hiyo kweli kuna kikapu hapo juu. Yeah. Labda tuende kwenye mazingira ya chumbani. Unavyoona hapa kuna kikabati kizuri, na hapa kama unavyoona nimeona sehemu ya rules, no smoking. Bado kuna uko ndani
Huko ni hii ni chumba hiki.
na artwork, na artwork hizi, artwork nzuri
Ngoja ngoja kwanza hicho chumba hicho.
kama mnavyoona, taa nzuri kabisa. Hii ni sehemu ya workstation, sehemu ya kufanyia kazi. Huwa nikifundisha sana lazima nisisitize sana, make sure una sehemu ya workstation ya kufanyia kazi. Hichi ni kitanda, sawa eh? Ni kitanda.
Cha Chaga kiko kule.
Hii ni lamp. Sogea, sogea, sogea. So hii ni kabati, hii ni walk-in closet kama mnavyoona. Hii ni Chooni na bafuni. Sawa, kuna mpaka shut up, kuna sehemu ya shower. Hapa ameweka hizi ni zile mats za sehemu ya bafuni. Kuna shower gel, kuna baadhi ya vitu vya kuogea vinapatikana hapo. Jamani, this is a hotel business kabisa. This is very artistic, hii mirror yake alivyoiweka. Very very artistic. Kikapu kwa ajili ya nguo chafu. You can see it hapo. Kuna taulo, kuna hangers. Ndio eh? Hangers hizo hapo. Kuna pasi pia. Sawa. Then kuna kimeza kidogo kwa ajili ya kufanya kazi. Hii ni place ya rafiki yangu anaitwa Ima. And this is kama sample ya nyumba ambayo mtu ambaye anafanya vizuri sana kwa kweli, amefurnish vizuri, ame service vizuri. Hii ni sehemu ya kama kabati. Kuna vitabu. Hiki ni chumba kingine cha tatu, ndio kama mnavyokiona, chumba cha tatu, mapazia yake vizuri kabisa. Kuna artwork. Hapa ni bafuni, hapa ni shower, hapa ni choo. Kuna shower gel pia, kuna taulo, kuna toilet paper, kuna taulo yake ipo kwenye rack kama mnavyoona. Kuna lamp pale pembeni, kuna artwork nzuri na hizi za ndio. Hiki ni chumba cha tatu. Ya, chumba cha tatu hiki kipo kidogo unique, maana mpaka kina sehemu ya baby cot ipo pia, na kuna double decker pia kama mnavyoona. Kuna kabati na kikapu. Hii kikapu thing is really a big trend sasa hivi. It's a very very big trend sasa hivi. It's very artistic, a very popular trend sasa hivi kuweka vikapu of African. Kama mnavyoona mabafu yote yana nani ya kuoga, shower gel au kama ni sabuni. Sawa, shower hiyo. Choo naona ina sehemu ya kuhang, very, yani ya kisanaa sana, very artistic ya kuhang mataulo. AC ipo
Huku tayari.
huko
Hebu onyesha kwanza. Subiri ninyoshe.
sawa. So kama mnavyoona, kule ni sehemu ya tumetoka dining. Kuna pieces of art nyingi sana, karibia sita kama sikosei, ziko nyingi sana sana. So naingia chumba kingine, hiki ni chumba cha nne. Naona ameweka lamp nzuri kweli hapo chini, artwork, kitanda kikubwa sana, vitanda vikubwa vizuri, ameweka maduvet. Notice ameweka mito mingi, mito kama mitano na maduvet, na hapa ameweka lamp. Na hapa ameweka makabati again, bafuni, chooni kama mnavyopaona pako hivyo. Sawa. So again kuna shower gel, yani kama hotel kabisa. Kuna kikapu as you can see. Wow, nimeipenda sana hii lamp, nimeipenda, ni nzuri, it's cute. Haya, sawa. So just passing through kuangalia hizi artworks which are really really cute.
Really, really cute artworks. Very cute. Contemporary. This vikapu thing ameipatia kweli jamani. This is a macrame. Hii ni ngoma inaning'inia. Yani artworks nzuri ameziwekaeka kwake. I especially love the dining place. It's cool. Ina vimito. Kuna kisehemu hapa ameweka picha za watoto wake. It's actually his home. Anasema akija Tanzania ni nyumba yake. So yeah. The kitchen is my favorite place, followed by outdoors. Kama mnavyoona madirisha ni makubwa, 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 makubwa sana. Sana, sana, sana. Sana. Natoka nje just to give you this beautiful view again. Kiwa nje. Nimetoka nje. Just to give you beautiful view ya nje. Kuna pool kama mnavyoona hapo jamani. Yaani mambo ni bamba. Mambo ni mazuri sana. Sana, sana, sana. Yaani pako vizuri. Pako vizuri. Pako vizuri. Kama unavyopaona. This is a palm. Hii ni kama ki garden, secret garden. Initially alikuwa ameweka pool hapa lakini naona ameamua kuifukia. Nilikuja huko about a year and a half ago. So yeah, maua ni mazuri jamani. Yeah, yani watu wako serious sana. People are very serious. People are very serious. The moment nilimshauri hii makuhusu hii nani kuweka kufanya Airbnb, yani hakusita, he put down his money, aka make sure kwamba ni kitu kizuri anakiacha, kaweka recreational sites kama garden, kaweka pool, kaweka bar na kama bar area hapa. Kaweka kama bar area. As you can see kuna mziki mzuri. So yeah guys, yeah, this is the pool. This is the pool. Here I am. Here I am at the place. It's beautiful. It's very beautiful, jamani. Very, very beautiful.